Kujuza hapo baadaye yanayozidi kujiri, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo naibu kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti na seneta wa Kitui Enoch Wambua amepuuza matamshi ya naibu kiongozi wa chama cha Jubilee yaliyoripotiwa katika mojawapo ya gazeti ya humu nchini kwamba hayuko tayari kwa mazungumzo ya mezani na majadiliano ya kisiasa. Wambua amesema kauli hizo ni mbinu ya kujaribu kudhibiti tena ukanda wa Ukambani katika uchaguzi wa mwaka 2027, akimtaka Fred Matiang'i kusahau mpango huo na kutafuta uungwaji mkono wa urais kwingineko. Akizungumza katika kanisa la AIC Kai, seneta huyo wa chama cha Wiper amesema iwapo Matiang'i haridhishwi na sauti ya wengi ndani ya muungano wa upinzani, basi ajiondoe. Amesisitiza kuwa jamii ya Wakamba haitakubali vitisho wala kushinikizwa, hasa wakati ambao wanaonekana kuwa wa manufaa kwao.
Anaitwa Bwana Matiang'i ameanza kuleta shida katika maneno ya the presidential candidate wa opposition. Anaanza kusema sasa mahali tumefika, we want sijui scientific research, sijui nini, tujue nani atachaguliwa akuwe flag bearer. Hatutakubalia watu wakae chini waongee wakubaliane. Because me I believe, na hii nasema nikiwa no kwa watu wangu, I strongly believe that Matiang'i is being used by the system to bring confusion in the opposition. That's what I believe. Hakuna kiongozi mmoja ambaye amehitimu kuwa presidential candidate kushinda Kalonzo Musyoka. Never again, and I say this nikiwa nyumbani kwa watu wangu. Never again shall we be managed by anyone.
Na hali mbaya ya kisiasa.